Kiwango Mama Kobelo.
Eh.
Mbona uje kunipokea mmeo? Shida nini mama?
Sasa mdogo nikupokea umekuja na nini hapo jamani cha kukupokea?
Kwa hiyo kunipokea mpaka nije na kitu, si ndio hivyo?
Wanaume wengine jamani. Hujaja na chochote unataka kupokea.
Unanipokea mazingira yote. Mimi ni mmeo bwana, unakuja unanikumbatia, sema mme wangu umeshindaje, umetokaje huko kwenye mihangaiko yako? Lakini mpaka nibebe kitu mkononi ndio unakuja kunipokea kweli? Sasa maana yake nini?
Mambo karibu.
Sio vizuri. Vipi? Mbona wako sasa hivi ndio unaosha sufuria, kulikoni? Patalika kweli humu ndani?
Hivi mume wangu umeondoka hapa, unajua kabisa hujaacha chochote humu ndani. Haya, mimi napika nini?
Sasa umeshindwa kujiongeza matembele hapo mengi tu nimepanda mwenyewe. Yapo kibao pale umeshindwa kuchuma tu ukatengeneza ugali tukala kweli.
Ah, mume wangu matembele mimi nimechoka kula matembele jamani, yatakuja kuota hata tumboni. Nimechoka kula matembele, si michicha, nimechoka.
Unataka nini? Unataka mboga gani?
Nyama, samaki.
Ah. Sasa sikiliza, najua muda mrefu hatujala kisamvu. Hapo utaenda kuchuma kisamvu, wewe unasemaje?
Haya.
Kisamvu kinaongeza mwili. Unaweza ukawa bonge zaidi ya hapo.
Sawa. Kuna taarifa imekuja hapa.
Taarifa gani?
Jeff alikuja,
Hajaacha ujumbe wote.
alikuwa nakuulizia. Nikasema kaenda kwa mzee Mkina.
Kaniulizia tu.
Kakuulizia tu kaondoka.
Huenda kijana na jambo. Ngoja nimuwahi kwanza kabla ya yote. Ngoja nifike kule kwake afu tujue tunafanyaje.
Haya. Wanaume wengine jamani. Hivi tumeolewa au basi tu? Ili tu tuwe kwenye ndoa lakini ya mkono hamna kitu hapa.
Hapana, wewe sijamfananisha. Beach boy. Ah. Vipi tena ndugu yangu?
Safi vipi?
Ah, salama. Niambie ndugu yangu.
Ah, shwari kabisa.
Kwanza nikumbuka ndugu yangu tena.
Vipi, mbona sijakujua kwanza?
Aya, mimi kumbukumbu yangu iko vizuri.
Ah, labda unikumbushe kwanza.
Mimi nani, mtoto wa mzee Mkina.
Kina Mkina huyu naye mjua mie huyo.
Huyo huyo.
Ah, Abara. Ah, bwana karibu sana kitambo.
Bwana, mimi tena tunajua tena kitangia kipindi kile mzee wangu kanipigia simu kaniambia mwanangu inabidi uje huku kuna vitu vya kwenda kusimamia. Kwa kabidi mimi nirudi tena kule Zenji.
Ndio. Aha.
Vipi ndugu yangu? Kwanza siku hizi wewe wabadilika siku hizi. Haya, kwanza watokea wapi?
Masijidi hapo.
Kwanza wanifurahisha kitu kimoja. Cha kwanza wabadilika sana kwa sababu nakumbuka kipindi kile amefungwa nani madrasa.
Ndio.
Kina kikwambia ndugu yangu twende madrasa hutaki, lakini sasa hivi waamua kubadilika. Ah, ma kweli Mungu mkubwa.
Ujana nao, ujana kazi.
Ah, kweli. Sasa hapo mimi wanikumbushe kitu kimoja. Yaani nilivyoona hivi kutokana hii nani wanifurahisha sana. Ngoja nikupe kisa kimoja. Hiyo story moja ilikuwa na ya bwana mmoja alikuwa na nduguye yuko Oman. Sasa huyo ndugu yake alikuwa sio mtu kabisa kwenda msikitini. Sasa ndugu zake kila wakimwambia twende msikitini hataki, twende msikitini hataki. Basi kabidi wale rafiki zake wampigie nani nduguye ambaye yuko wapi kwa Oman. Apiga simu, bwana huyu ndugu yako huku sio akwenda msikitini hataki.
Ndio.
Yule bwana akasema tatizo nini? Ya akapiga simu, bwana kaka vipi? Safi. Ah, sasa mbona mimi nasikia wewe huko sio mtu akwenda kuswali kwa nini? Ni kweli? Akamwambia bwana mambo mengi. Akasema sasa sikiliza, kama sasa hivi wataanza kuswali mimi nitakuletea zawadi. Zawadi ndiyo.
Oh.
Ah, basi yule bwana alivyosikia zawadi, basi akajua hii ni zawadi kubwa. Akasema hapa ni kwenu mwendo wa kuswali tu, Ijumaa ikifika tu kashatia uzu huyo. Sasa bwana yule bwana kweli alikuja kweli yule jamaa kwanza alikuwa na usongo naye, alienda kumpokea mwenyewe airport. Kaenda kumpokea airport bwana, alifurahi sana kutokana ni muda mrefu. Basi yule bwana alivyotoka Oman alimletea kanzu. Kanzu ilikuwa nzuri sana. Sasa yule bwana alipofika Ijumaa aenda kuswali. Sasa kwanza watu akashangaa, we bwana huyu mtu kweli amta kweli kuswali. Bwana akasema bwana ndugu yangu basi kwanza katie huzu, nenda wapi? Nenda msalani kwanza. Sasa yule bwana alienda kweli kurudi huzu. Sasa yule bwana akajisahau kati kwenda kutia huzu kule, ameenda msalani.
Ameenda msalani, wakati anarudi kajisahau. Sasa wakati akunje ile kanzu ile atie huzu, kumbe mambo yako hadharani, watu wakaanza wanaanza atakafua bana, huyu ndugu yangu bana, vipi tena, mbona kama hivi? Ah, sasa yule bwana akasema, ah, nyewe mwanionea donge kutokana nimepiga vitu vya Omani. Ah, bwana mzee mwenzetu vipi tena, mbona kama hivi? Ah, nyewe mwanionea wivu. Kumbe bwana yule bwana wakati ameenda kule msalani, ile nguo ya ndani aliacha juu, akasahau kuivaa. Kumbe bwana yule wakati anainua hivi, mambo yako hadharani ndugu yangu.
Huenda kulikuwa na joto ndo maana kuvaa ile.
Ah, hapana, ni mazoea tu kwamba hakuzoea, ndo mambo hii ndo ilivyokuwa.
Hao waniangalia na mie
Hapana, hapana, sina nia hiyo wala usinifikirie vibaya, mimi na nia njema. Ah, sasa sikiliza, kwa kuwa wewe rafiki yangu wa muda mrefu, sasa hapa cha kufanya nipe mawasiliano.
kama kawaida. Andika
Ehe, haya nitajie.
076 456 0377.
Ehe. Ehe. Ah, basi haina shida, utaona mwisho 16, mimi baadaye uje tuondoke.
Muda wote nipo hewani.
Basi haina shida.
Ah, Bwana Jaka.
Bwana Jefa.
Vipi bwana?
Salama kwema bwana.
Kwema kabisa.
Habari za nyumbani?
Mungu anasaidia.
Bwana, mguu ulikuwa wako bwana.
Mguu wa kwangu.
Inamaanisha alikuwa anakuja kwako.
Aha, mzee, nyosha maelezo basi. Maana ukisema mguu wa kwangu, afu nikiangalia mguu unao mwenyewe bwana.
Changamoto yako bwana Jefa, wewe ni Mswahili sana.
Haya sawa, twende.
Bwana ndugu yangu, nina shida.
Mm. Mm. Una shida.
Na nikaona kabisa mtu wa kunisaidia ni wewe.
Okay.
Bwana, pale nyumbani bwana, jiko limenuna.
Mm. Jiko limenuna, si ukawashe moto mzee?
Pamoja na kuwasha moto, namaanisha moto wenyewe hauwaki.
Nyosha maelezo basi. Unasema ukisema jiko limenuna unamaanisha yani jiko limenuna yani moto hauwashiki au vipi? Yani nyosha maelezo he.
Namaanisha hali ngumu.
Twende he.
Hapapikiki pale.
Ehe.
Cha kupika hamna, kwa hiyo nikaanga pale na shemeji yako mambo kama magumu.
Yeah.
Sasa nikaona nifike kwako walau nizungumze chochote, huenda mambo yakaenda vizuri.
Yeah. Mm.
Jambo lenyewe ni moja tu ndugu yangu. Kwa naomba uniazime shilingi 10,000 tu.
10,000.
10,000 tu.
10,000 tu.
10,000 tu, sio hela nyingi, 10,000.
Umeona hiyo tu ulivyoiweka? Yaani kama ndogo hivi.
Inamaanisha kiasi unaweza wewe, unaweza kupata.
Lakini naweza nikakupa.
Sasa
Ila si unakumbuka kuna deni fulani hivi mzee tulipigana chenga sana. Unalikumbuka ile?
sawa sawa, haina shida. Lakini si nilikupatia?
Shida sio kunirejeshea. Shida ni kurejesha kwa wakati.
Sawa, tuachane naye bwana. Hebu fanyie mazingira kama hivi.
Nitakupa. Ila hii hela ina mambo mengi sana ya kufanyia.
Tuachane naye, mimi naye tunajuana bwana.
Basi sawa, mimi nitakupa. Ila kama nilivyokuambia hata mwenyewe na sawa mzee.
Mbona sheria zimezidi bwana? Hela yenyewe inatoka kwa masimango 10,000 kweli?
Wewe ndio utajua kama ni 10,000 au 5,000 wewe. Angalia vizuri bana.
Hela yenyewe 10,000 tu, lakini masimango kibao. Ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Nilikuwa naenda hapo nani road hapo kuchukua mahitaji kidogo.
Basi tuelekee huko tena.
Basi sawa, tuondoke.
Unajua kwanza hujanipa mkanda mzima. Unaelewa? Umekuja tu ghafla ghafla, mimi sielewi nini shida na changamoto kubwa ni nini? Sasa kwanza cha kwanza mimi nataka kujua vipi huko utokako? Salama?
Ah,
Na kitu gani kilichokufanya utoke huko mjini uje huku shamba? Ni nini hasa? Umefanya nini huko?
ami mimi kule natoka salama, sijaharibu kitu chochote. Sema tu kwamba naona kukaa hasara na kaaje bila kazi. Sina hata cha kufanya, mwishoni ingie vichochoroni bure nianze kukaba. Kama unavyomjua kaka yako atapiga simu tu. Oh, ah, huku mwanao tayari anza kutia watu ngeta. Nikaona vya nini? Nikakumbuka kwa nini nipate shida. Baba yangu mdogo huku maeneo yapo, acha niende. Ndo wakati nakuja nikakutana na rafiki yako nani yule? Mzee nani Choro. Ehe, ndo ananiambia sasa hivi si ni kwamba kanga sija. Sasa mimi kama unavyokumbuka navyomuona mie, ndo wakati nakuja napanda boti la kuja huku. Nikawa tena sina jinsi. Lakini kama wakumbuka nilikufikia taarifa kwamba mzee Choro hakupa taarifa, hakukupa salamu. Ndo hivyo tu ami.
Basi kama umeamua hivyo umefikiria hivyo. Basi sawa, mimi nikaja tayari ushaharibu huko. Maana nyewe vijana huko hamchelewi.
Ah, hapana.
Kiharibu haribu ndio mnakimbilia huku kutuletea misala.
Ami, Wewe kakako mwenyewe wamjua. Ukifanya kidogo hata ukivunja kikombe simu zapigwa. Haya, wewe wapokea taarifa yoyote?
Ah, basi sawa. Kama umekaa umefikiria ukasema uje huku shamba tuanze maisha ya shamba, basi mimi nimekupokea.
Sawa, asante.
Ila kitu kikubwa cha kusisitizia huku kijijini bwana, sio kule mjini.
Bara huko.
Huyu ni huku sio kama Zanzibar. Unaelewa? Huku ukiharibu unaharibiwa.
Ndio. Sawa.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Kila kitu ni cha watu, si minazi, si sana sana kwenye masuala ya wanawake, wake za watu. Sio kila unachokiona huku unaikodolea macho na kitaka kitakukosti. Si unanielewa hapo?
Ah, nakuelewa, nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo heshimu sana mwanamke wote utamuona kijijini. Ukitaka kuoa, ukitaka mwanamke wewe niambie mimi. Baba, mimi nataka nioe, nimekuwa nataka niwe na mwenzangu, nitakutafutia mke.
Ah, cha kwanza mimi nishukuru. Umenipa darasa, umenipa somo, nimelishika, nimejifunza. Kwa hiyo nikuahidi kwamba sitokuangusha kwa kuwa wewe ni maarufu. Maana nauliza kidogo tu mzee Mkina, mapema tu watu wanaambia fanya hivi hivi, mapema nafika. Kwa hiyo mimi sitokuharibia jina.
Ah, kama umeelewa mimi nashukuru. Mimi sina jingine la kukwambia. Mimi hilo tu.
Saa yote na yote ami, mimi nashukuru kwa kunipa habari hizo. Haya, mimi bana ninachotaka nikuulize. Haya, mimi nakuja maana napewa taarifa juu huko kuna bwana mmoja anieleza wewe achana na mama. Haya, tatizo nini kuachana na mama mdogo? Ehe.
Ah, mama yako alikuwa mshenzi mshenzi bwana.
Kivipi tena ami?
Mama yako alitaka kuondoka, mimi nikamruhusu aondoke. Kwa alichokuwa anakitaka kakipata. Kaondoka, kachukua vitu vyake kaondoka. Mimi sikutaka kumzuia.
Lakini ami, natambua mimi mwanao nishakuwa tena mkubwa, kaba ninalo naweza kubeba vitu. Wewe niambie tu ami, hamna shida.
Kwanda kila kitu cha babako ukijue.
Hapana, lakini tu ningependa tu kujua tu ami, sina nia mbaya mie.
Wewe sikia wala. Wewe uko umefika, wengine umenikuta mimi sema alhamdulillah. Ungenikuta mimi nimekufa na umekuja bila taarifa.
Hapana, sina maana hiyo, lakini tunauliza tu.
Haya, jishikilie, watoto wa kiume kujishikilia. Kama una kazi ya kufanya chukua jembe enda kalime kule. Sawa?
Haya ami, haya ami, nakuelewa. Usije mwisho ukanitimua bure.
Eh. Ah, sawa.
Kilima umekuja umekaa pale, hata kuulizia bwana Beach Boy sasa hivi anakaa wapi nionane naye, au zawadi zote umemletea mzee Mkina mwenyewe yule mchulo, alafu nakuja jao
Bichi boy, hata usinilaumu sana, maana stori nani safari yenyewe na
saizi
Salama.
Bichi boy nini, mbona kama hivyo? Nini mbona hivyo?
saa nini tena uta meno ya kula vitu ya kula vile una
Haya, wewe huoni? Ninayo yako 32.
kama namba ya kibabage bado 45 sawa.
Huko masimango 10,000 kweli?
Ehe.
Kaka, mimi ni mke wa mtu. Mume wangu sija akapita sasa hivi hapa akanikuta nimesimama na wewe.
Mimi si mtu wa mzee Jaka mimi.
Kwanza mimi nachojua mimi watu weupe hawana roho mbaya, wenye roho mbaya wale wenye rangi mbaya.